Kuna milango miwili, na kutoka baina ya mlango mmoja, lile geti la kwanza na geti la pili, kuna masafa ya kilomita 15. Sasa je, mnaona mlango hata mmoja hapo? Kwa hivyo wa kwanza huoni, wa pili huoni, na maana kuna maji ya kutosha. Kwa hivyo msio na wasiwasi wote na kuanza msimu, kwa sababu kuna nini? Kuna maji ya kutosha, kwa sababu mlango wa kwanza hatuoni, na kutoka mlango mmoja mpaka mwingine kuna mita ngapi? 15. Ina maana kuna maji ya kutosha. Utaratibu wetu kwa mabwawa ya aina hii, tukianza kumwagilia tunaanza kutumia mlango ule kule wa kulia ambao ni ule wa juu kabisa, hatutumii ule wa chini. Kwa nini hatutumii wa chini? Kwa sababu wa chini utakuwa na presha kubwa. Kwa hiyo tunatumia ule wa juu mpaka maji yaishe, yani katika mlango ule yasionekane tena. Hapo ndo tutatumia mlango mwingine. Ukisema utumie huu kabla hujatumia huu, ina maana utakuwa unasababisha maji yaende kwa presha kubwa. Yakienda maji kwa presha kubwa, zile pipe ambazo zimekuwa connected chini kwa chini na kwenda kuungana na mitaro yetu utazipasua. Na vile vile kuna ufunguaji wake. Unafungua kwa sentimita kwanza kutoka 0 mpaka 40, hufungui yote 100 ili maji, unajua maji yanakuwa na pressure, ukifungua yanakwenda na pressure. Kwa hivyo na maana ukifungua unatakiwa ufungue kwa 40 yaingie kidogo. Kusema unaifungua yote mpaka mwisho 100, na maana unalazimisha maji yaende kwa nini? Kwa kasi kubwa, na unaweza kusababisha kuvunja bomba ambazo ziko chini kwa chini. Sasa inakuwa ni changamoto kwenye ukarabati wake, na ndio maana watu wote hawaruhusiwi kulicontrol hili bwawa, jinsi gani ya kulifungua. Na maana pale wataalamu wetu, labda sijajua kama wana kamati, kama nafikiri watachaguliwa mmoja au wawili kwa ajili ya kusaidiana nao. Sijajua vipi utaratibu wao walivyoweka, lakini anatakiwa achaguliwe mmoja au wawili kwa ajili ya kusaidiana na kufundishwa jinsi gani ya kulifungua. Kwa hiyo unaanza kufungua kwanza kwa sentimita 40, baada ya hapo tena ikishakukaa kama baada ya nusu saa unaongeza mpaka 60, basi hufiki 100. Maji yanakuja kwa presha kubwa. Na ukitaka labda maji mingi yasipotee, kama vile mnaamua mnamwagilia kwa awamu, unaacha tu ile 40 ili maji yaende kidogo kidogo. Ukia block ina maana unajikuta inaingia. Ndio tukasema jinsi gani ya kumanage haya maji. Ukisema ufungulie mpaka 80 maji yatakwenda, lakini unafanya nini? Unapeleka maji kwa nguvu, maji yale yatasababisha nini? Yapotee kwenye misingi ambapo wewe sio eneo unalotaka kumwagilia. Kwa hiyo mtatizama, je, tunamwagilia konde zipi? Kwa hiyo mkisha kufungua 40, mkiblock kule konde zisende, maji yatavimba na yatakwenda katika zile konde ambazo mmefanya nini? Mmezikusudia. Kwa hiyo hiyo ndio utaratibu wake. Kwa hivyo kitu cha umuhimu kamati kulinda miundombinu. Hizi hapa ni roho ya bwawa na hazipatikani hapa. Maana ikitokezea hii by default ikaja ikaibiwa ikaja ikani, na sasa itengenezwe tu ambazo zitakola. Hii ni stainless steel, yote kutu. Itengenezwe, yani unajikuta hata ikifanya kutu unaona unajikuta ni changamoto. Sababu unapofungua huku ile ndio inafanya nini? Inafunguka. Kisa hivi hatuwezi kuiona kwa sababu ndio imefunikwa na maji. Kwa hivyo maji yapo ya kutosha, tuanzeni msimu, tulimeni kwa bidii, msiwe na wasiwasi wote. Wewe unasema hakuna maji, haya maji yanatosha. Haya maji yanatosha. Kwa sababu maji haya tumeyakinga tangu kipindi cha nini? Tangu kipindi cha masika mwaka jana. Na kama mnakumbuka tulikuja tukafanya running test, kama mnakumbuka vile tukatest ile mitaro, tumetumia maji haya haya na bado milango haijaonekana. Sijui tumefanya nini, tukaja tukafungulia maji haya haya bado yapo, yamepungua tu kidogo kwa sababu tulitumia kipindi kile cha kufanya zile testi, na pia kuna mengine kwa jua, upepo, maji kidogo yanakuwa yanapungua, lakini ukitizama reservoir basi unaona mpaka kule, na once unapofungua ile milango yale kule yanajisogeza, ina maana maji yapo ya kutosha.
Ambaye ndiye mwenyekiti wa kamati ya bonde la Mlemele. Nachowaeleza wakulima wa bonde hili lote wasibeze fursa hii ambayo kwa kweli serikali imejitoa muhanga katika hali ya kuwasaidia wakulima hapa. Jumla ya shilingi bilioni 8 zimetumia serikali hii katika mustakabali wa kuwafanya wakulima wa bonde hili kuweza kupata manufaa. Kwa hivyo juhudi hizi zilizofanywa na Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar chini ya Mheshimiwa Rais wa Zanzibar Dr. Hussein Mwinyi ni lazima zipongezwe na zipewe kipaumbele.
Kwa miaka mingi haijawahi kutokea kama hii. Sasa mimi natoa tamko langu rasmi kuwa wakulima tuhakikishe ule mpango wa serikali uliokusudia wa wananchi kujitosheleza kwa chakula wenyewe basi usije ukakoma njiani. Juhudi zobakia sasa hivi, kazi yetu kubwa, serikali tayari imeshatupa mashamba haya, imeshashughulikia na mpaka kufika pahali kutupa mbegu bure. Mbegu kupewa mbegu ya shilingi 1000 kilo 5 si mchezo. Tuitumie vizuri, tutumie mbolea zetu za samadi pamoja na mbolea nyingine, tuhakikishe lengo la serikali.
Kule kule ni mto ule. Sawa?
Yakipita level hivi.
Pale kwenye ile futi ndio nani lile.
Ile chini ile.
Ile pale si chini, ile pale juu.
Yaani inaweza kufika maji mpaka ika overflow pale.
Yake. Mbona si overflow?
Kakiflo pande zake huko.
Wakati wa mvua nyingi ile overflow pale.
Ni ile alama inaonyesha ilikuwa maji yale, ile alama nyeusi ilikuwa maji kama
Ukuta ni kule juu maalim.
Wa chini.
mstari.
Ule wa chini ule.
Sawa sawa.
Yalipofika maji pale, ushaona?
Sawa.
Kwa juu yake pale. Karibu sentimita 50 70 pale. Sawa?
Sawa.
Kwa hivyo yakiwa mengi maji hata kwenda zake chini, kwenda zake kwenye mto. Kabla hajaathiri huko. Sawa? Cha tatu ni nini?
Kibanda hicho.
Hicho kibanda ndio kashakielezea. Ya nne?
Toro sijui nani.
Ha?
Kama toro sijui.
Yani ni chuma hicho cha kuchukulia.
Toro ndio ile Utoro ndio ile spillway.
Cha nne ambacho ni muhimu zaidi tulisema ni intake.
Hicho kwa dunia kuchukulia kule maji.
Kuna intake ambayo ni hayo matundu mawili. Unafahamu? Ndio yanayoingiza maji kutoka hapa kupeleka wapi?
Mtaro wetu shambani.
Kwenye mtaro mkubwa kule, yanapita chini kwa chini huko. Kuna pipe refu hapa karibu mita 100, 1000 karibu kutoka hapa mpaka kwenye kile kidimbwi kina kama kiboksi kimejengwa kule mwanzo wa shamba pale. Kwa hiyo kuna pipe chini limezikwa. Sawa?